Wanasema uzuri wa kitu upo kwenye mwonekano. Hii ni Dodoma Builders Expo, hii ni A Digital, mtaa kwa mtaa kuzungumza na wale ambao wanaipendezesha Dodoma. Tumezungumza na mafundi wengi ikiwemo mafundi washi, lakini pia wale ambao wanafanya ujenzi unakuwa bora, lakini unafahamu kwamba kuna watu muhimu sana ambao wanaipendezesha nyumba ambayo inakuwa inapendeza. Huu muonekano wa Dodoma ambao unauona, hawa ndio wanaofanya finishing mpaka kile ambacho nakiona kinakuwa kizuri. Niko nao hapa kuweza kuzungumza nao, wanaipendezesha vipi Dodoma. Niko hapa, mambo vipi bro?
Kama kawaida baba.
Wanakuta sogea kidogo tupige story kwanza, afu wale wanaotuona Watanzania wanatutazama pale kupitia A Digital wa enjoy kuwepo na wewe. Mambo vipi?
Kama kawaida mzee.
Wewe wanakuita nani?
Naitwa Fundi Benjamin.
Fundi Benja, hebu tuambie ugumu wa kazi yako ni upi?
Kazi kama ni ya kwako inakuwaje na ugumu? Yaani kawaida tu sana. Kwa hiyo ugumu hamna kwenye kazi. Sema changamoto tu ndo zinatokea.
Hebu tuambie changamoto gani ambazo bwana Benja unakutana nazo kwenye kazi yako?
Changamoto unazokutana nazo ni kwamba unaweza kukuta labda mmetofautiana kwenye utendaji, kwamba fundi aliyetangulia labda akakosea mahali, unatakiwa kurekebisha, labda material inachelewa kufika au inapungua wakati wa kazi.
Ngoja nisimame twende sawa eh?
Kwa hizo ni baadhi ya changamoto ambazo tunakutana nazo kwenye kazi.
Ukisema material kuchelewa kufika au kuna muda labda mnapata material ambayo sio sahihi.
Hapana, tunapata sahihi, lakini wakati mwingine unakuta changamoto ya usafiri, labda umeagiza material yafike site kwa wakati, hayafiki kwa wakati. Kwa hiyo unajikuta muda mwingine inakuwa ni changamoto kwa sababu unakuwa umepanga kumaliza kazi mapema, unakuta kazi inachelewa.
Kuna siku yote labda umewahi kujutia kutokana na kukamishwa labda na mafundi wenzako kazini?
Hapana, sijawahi.
Hujawahi kukamishwa.
Sijawahi.
Lakini pia hamna siku ambayo umewahi kuumia kwa kukosa vifaa bora labda kazini kwenye kazi yako ambayo unaifanya?
Hiyo ipo. Hiyo ipo. Inatokea wakati mwingine unakuta kuna baadhi ya matajiri hawajui ubora, wanafata material rahisi. Sasa hiyo inakuja kuleta changamoto kwenye utendaji. Sababu unakuta material imekuja sio yenye ubora. Kwa hiyo unakuta inakuja inaleta changamoto sana.
Sasa ukiwa kama fundi wewe huwa unafanyaje kuhakikisha kwamba unamwambia bwana kazi yangu mimi ni bora, lakini pia wewe ndo mteja wangu? Unafanya nini kuhakikisha kwamba unajenga kitu kwa ubora? Kwa sababu tunaijenga makao makuu, ndo tunaijenga Dodoma hii ambayo kila mmoja anatamani kufika, lakini pia kuwepo hapa.
Mimi ni fundi na huwa nafurahi sana ninapokutana na matajiri, huwa wanaomba ushirikiano na mimi. Kwa hiyo ukiomba ushirikiano na mimi huwezi kuferi, kwa sababu najua material bora ni ipi na nakuelekeza sehemu ya kupata material bora zaidi.
Lakini wanasema kwamba mafundi bana na wenyewe wanapigaga sana kwenye hizi mambo ya material hii. Hii ikoje bana fundi?
Sasa hivi digitali utapiga wapi? Kwa sababu kila kitu kinatoa receipt, kila kitu kinatoa receipt, kitu kinakuja kwa idadi, unapigaje? Kwa hiyo sio kweli, sio kweli.
Bwana, sisi ndio ambao tunaipendezesha Dodoma na tunaing'alisha kwa ule muonekano ambao tunauona. Ukiona majengo yetu, sisi ndio watu wa kufanya finishing. Tuzungumze Dodoma hii ambayo tunaijenga leo, unaiona wapi baada ya miaka miwili ijayo?
Basi kwa kweli Dodoma sasa hivi tunaijenga. Kwa kweli tunaijenga, na ninachofurahi zaidi ni kwamba tunaijenga katika hali ya ubora. Kwa hiyo nadhani baada ya miaka mitatu minne hivi mbele, Dodoma itakuwa tofauti sana. Itakuwa iko vizuri mno.
Dodoma Builders Expo tarehe 21 Novemba mwezi huu wa 11 mpaka tarehe 23, ambayo haya ni makutano ya mafundi ujenzi, makampuni na wahusika wote ambao wanahusika kuing'arisha Dodoma ama kuipendezesha Dodoma. AFM tumeweka mahala pamoja kwa ajili ya maonesho, yani wewe fundi kuweza kujua sehemu gani sahihi ya kupata material bora, lakini pia kampuni gani nzuri ya kufanya nayo kazi. Lakini pia wewe kama fundi kuna umuhimu wa wewe kuwepo pale.
Umuhimu upo. Umuhimu upo kwa sababu ni kwanza inakuwa kama yani sio inakuwa kama ni fursa ya mimi kujuana na watu, kujua vifaa bora vinapatikanaje, ni wapi nimeelekezwa na changamoto za material wao watakuwa wanasema. Nadhani itakuwa ni jambo zuri sana.
Kwa hiyo Novemba utakuwepo Bwana, huyu ni mmoja kati ya washikaji muhimu ambao wanaing'arisha Dodoma, naye atakuwepo Dodoma Builders Expo.
bila shaka.
Na kukumbusha kwamba Dodoma Builders Expo ni tarehe 21 mwezi huu wa 11 mpaka tarehe 23, siku tatu za maajabu ya kuhakikisha kwamba Dodoma inakuwa mkoa tofauti na mji wa tofauti. Jenga Dodoma, jenga Tanzania. Hii ni A Digital.
Dodoma Builders Expo ni tarehe 21 hadi 23 mwezi wa 11 mwaka 2023 at Mabeyo Complex, Dodoma. Jenga Dodoma, jenga Tanzania.